Nigusie machache. Kampuni ya Pi baada ya kuwa tumeanza kuchimba 2019 tangulia ilikuwa kwenye mfumo wa mabadilishano ya token. Pi itatumika kama pesa ya mabadilishano 159,500,000 hadi dola milioni 1 wamependekeza. Tunataka sarafu ya Pi moja iwe dola. Tanzania kwa ujumla tumesimamia GCV, tumeunga mkono GCV dola 314,159. Pi mane mane Pi. Hapo ndio mara nyingi unawachanganya watu. Ukiwaambia Pi moja dola 314,159 sawa sawa na zaidi ya milioni 800 kwa timu kuwasaidia. Kuna makampuni mengine yameshindwa mradi huo, mchakato huo, kwa sababu hawakutaka application zao ziingiliwe na core team. Pi lakini hitaji pesa, matumizi ya pesa nafanyaje? Simple and clear. Nunua bidhaa kwa Pi, uza kwa fiat, upate pesa. Simple and clear. Ndivyo utakavyopata pesa kwa hatua, kwa sababu kampuni inataka ikomaze mfumo. Dr. Nicholas amesema nakuja kutengeneza mfumo wa sarafu ambayo utakuwa zaidi ya miaka 200. Sarafu ambayo itafanya kazi dunia nzima, itatumika dunia nzima. Ndio maana imechukua muda mrefu. Wakapewa kibali, wakaanza kujipanga, wakaanza kuongeza nguvu ya kutengeneza mitambo yao na system yao ikae vizuri zaidi ili kuweza kuwahudumia Watanzania. Ndio maana tuko hapa leo ili tuweze kuielewa SIB Network. Kuna wengine wamewahi kusikia SIB ni nini? SIB hii ni miongoni mwa makampuni yaliyoshinda hackathon na kupata nafasi ya kuweza kuhudumia jamii kwa kutengeneza application ambayo watu watapata huduma. Makao makuu ya SIB ni nchini Burundi, Bujumbura. Na hapa ndio makao makuu ya SIB. Hapa. Kiongozi wetu amewahi kufika hapo. Au sio kiongozi? Ndio makao makuu hapa. Lakini SIB imefungua matawi au ofisi katika nchi mbalimbali. Benin Republic, Cote d'Ivoire na Norway. Benin Republic wa jamaa wanafanya kazi, kama mnaingia kwenye mitandao au ka withdraw ka transfer kwenda SIB e-commerce ukafanya order kwenye platform ya SIB. SIB fixed account, unaweza ukahifadhi pesa zako ukazifix kwa muda fulani na ukaja ku withdraw na faida, kwa sababu SIB itazifanyia kazi. Kwa hiyo tutasambaza pia usambazaji wa huduma za bidhaa kwenye platform yake. Lakini pia imetoa nafasi platform kwa wafanyabiashara kuweza kulink shops zao humo ndani ili waweze kuuza bidhaa zao. Unapoweka shop yako kwenye platform ya SIB, inaona bidhaa zako zinaonwa na watu wengi na utapata wateja wengi na oda nyingi sana na kubwa zaidi baada ya kuona bidhaa zako. Zanzibar ni makao makuu ya mwani. Posti mwani na sifa za mwani humu ndani. Posti karafuu humu ndani. Kuna watu wataziona bidhaa, wewe utapata oda ya matani na matani ya bidhaa hizo kwa sababu wameziona kwenye platform. Tofauti na una duka hapa Kariakoo, watu walioko eneo hili tu ndio wataona bidhaa kwenye duka lako. Lakini bidhaa zinapokuwa kwenye platform zinaonwa na watu wengi zaidi. Wengi zaidi. Lakini pia SIB inatoa huduma ya ujenzi ya majumba kwa malipo ya full Pi.
Hello. Good news, good news. Pi ina mradi wa kujenga nyumba 1000 Tanzania kwa malipo ya Pi. Baada ya Open Mainnet kuna wakandarasi wakubwa wawili kutoka China wanaingia. Tumeambiwa na CEO wa Sibu anza kutafuteni viwanja vya kujenga Sibu Estate. Kwenye viwanja hivyo pioneers watajengewa nyumba. Fomu zipo tayari, fomu tutazigawa muda sio mrefu kupitia kwa viongozi wetu wa kanda na viongozi wa mikoa. Utajaza fomu. Fomu hiyo utachagua unataka nyumba ya chini, ya ghorofa moja au ghorofa mbili, ndio mwisho. Mkandarasi atakapoingia site utaitwa, kwa wale waliojaza fomu wataitwa kuja kulipia deposit ya commitment. Baada ya hapo ujenzi utaendelea, na baada ya ujenzi utaitwa kuja kumalizia na ukabidhiwa ufunguo wa nyumba yako. Hiyo ndio Sibu hiyo. Lakini pia magari nimeshazungumzia hapo. Na mwisho, Sibu inatoa huduma ya ajira. Inatoa huduma ya ajira. Hii ni kampuni inayojitegemea, ni kampuni ya kimataifa na imekuja kuwekeza hapa nchini kama kampuni ya kimataifa, imesajiliwa kama kampuni ya kimataifa. Kwa hiyo Sibu imeajiri wafanyakazi. Wafanyakazi walioajiriwa ni managers wa kanda ambao watasimamia huduma zote za Sibu nchini kutokana na kanda. Kila kanda na mikoa mitatu hadi minne. Kwa hiyo hawa managers wa kanda wataajiriwa, watalipwa mishahara. Wameshatuma CV zao, wametuma maombi, yamepokelewa. Na hapa Zanzibar tuna managers wa kanda mbili, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba, na wote wako hapa. Niwaombe waje hapa mameneja wa kanda wa Zanzibar wa Sibu ili muweze kuwatambua na kuwaona. Karibuni sana managers wa Sibu wa Zanzibar. Kwa hiyo kama mnavyowaona, hawa ndio managers wa kanda ya Zanzibar, kanda ya Unguja, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Hawa managers pia wana viongozi wao wa mikoa pia ambao nao pia wanaajiriwa, watalipwa mishahara katika huduma watakazozifanya za kuhudumia jamii ya Pioneers na miradi yote ya Pi. Hello. Asante sana viongozi. Kwa hiyo hao wanaajiriwa hawa. Kwa hiyo hata pesa zao za Pi sijui kama watagusa, kwa sababu watalipwa mishahara ya ngazi ya kimataifa. Muundo wa usambazaji wa huduma ndio kama nilivyosema, huduma za Sibu lazima ziwafikie wanachama wote wa Sibu mahali popote walipo. Wale ambao watapata huduma za Sibu ni wale ambao watasajili kwenye platform ya Sibu, kwa sababu kwenye platform ya Sibu hiyo humo ndani ndio watakuwa na press order, humo ndani ndio wataona kila kitu kinachoendelea. Lakini pia na huduma zitawafikia mahali popote mahali walipo. Kampuni ya Sibu unajisajili vipi? Kuna link hii hapa. Ukiingia Google Chrome andika pisibanat.com, pisibanat.com kwenye Google Chrome, utaingia hapo unajisajili, utatranslate kwa sababu ipo kwenye lugha ya Kifaransa, utaweka kwa Kiingereza, na kama haiji basi nitakusaidia baadaye, na utafuata maelezo. Kama hautoelewa baadaye utanifuata, nitakuelekeza, lakini na viongozi wetu watapata taarifa ili waweze kuwasaidia.
Hitimisho, cha msingi na cha muhimu, tuendelee kumine Pi bila kupoteza dakika. Tuendelee kujielimisha zaidi kuhusiana na mfumo wa cryptocurrency, blockchain na Pi kwa ujumla wake. Kwa sababu hawezi kuzungumzia Pi ukaacha kuzungumzia blockchain. Kwa sababu Pi ipo ndani ya blockchain. Tujenge uelewa wa kuelewa what's blockchain. Blockchain ni nini? Inafanyaje kazi? Inakuwaje? Na itatusaidia kuja kuelewa Pi vizuri. MC nimekuona. Tuendelee kuhifadhi maneno yetu 24. Ni muhimu sana. Miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu sana kuhifadhi ni vitatu. Kwanza, maneno 24. Pili, password yako na namba yako simu. Vitu muhimu sana. Password, sasa hivi watu wengi wamepata changamoto ya password. Wanapobadilisha simu, simu inapoharibika, simu inapopotea, amenunua simu mpya, ili uingie kwenye akaunti yako lazima ufahamu password na capital letter, small letter, numbers na characters. Tarakimu zisizopungua 8 ndio strong password. Lakini pia tuendelee kukamilisha vifuatavyo. Mainnet checklist, hakikisha hatua zote zimekamilika. Verification, hakikisha hatua zote zimekamilika. Umeverify phone number, umeverify Facebook, umeverify email yako, hakikisha kila kitu kimekamilika. Hakikisha security cycle yako imesoma 100%, mzunguko wako wa usalama. Hakikisha lockup yako imekaa vizuri. Miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu vya kukusaidia kuongeza uzalishaji wa Pi ni security cycle, lockup, lakini pia na kutembelea zile system za kwenye Pi browser. Zinasaidia mining rate. Mwingine hata wakifungua open mainnet kesho. Njia rahisi ya kukusaidia na ukimbie haraka, nunua bidhaa uwauzie, nunua bidhaa uwauzie Pioneer kwa Pi. Utapata Pi kwenye available balance yako ambayo unaweza kuzitumia wakati wa open mainnet. Hello? Na muda wa kufanya jambo hilo ni sasa. Sasa unaweza ukanunua kitu cha shilingi 1000 ukauza 2000 kwa Pi. Unaweza ukanunua kitu cha shilingi 5000 ukauza 10,000, 15,000 kwa Pi. Watu watanunua, wana kiherehere cha kutumia Pi. Baada ya open mainnet huwezi kuuza hivyo, kila mmoja ameshaiona thamani halisi ya Pi. Sasa muda wa kucollect Pi ni huu. Uza bidhaa, nenda kanunue bidhaa. Ndio maana tunahimiza bata. Niwashukuruni sana Zanzibar, muko vizuri. Mpo vizuri. Niona meza zimejaa bidhaa nyingi sana kule. Hongereni sana. Zikusanye Pi, bado zipo, zikusanye. Kuna watu wengine wanataka kununua tu, kununua, si ndio? Tufanye barter trade zaidi, kwa sababu barter trade hizi tunazofanya zina faida zake. Mojawapo ya barter trade, kuna watu wamekwama KYC, kuna watu wamekwama hawajapata na Pi zao hazijamigrate. Hudhuria sehemu za barter trade. Leo hii hapa kuna watu Pi zao zitahama, kuna watu watapata KYC hapa kwa sababu ya movement hii ya barter trade. Kama ukiona wenzetu Indonesia, sijui Malaysia, sijui wapi kule, wana migrate sana Pi zao, ni kwa sababu ya hii miamala wanaofanya KYC katika zone husika, katika ukanda husika. Inafanya kuunlock vile vifungo vilivyofungwa kwenye mainnet, kumigrate na kupata KYC. Lakini tujiandae kupokea huduma za SIB Tanzania ili tuweze kufurahia matumizi ya Pi. Kwa kumalizia kabisa, niombe niwashukuru viongozi wote walioandaa mkutano huu, na pia zaidi kwa wanachama waliochangia uwezeshaji wa mkutano huu. Najua uandaaji wa mkutano ni gharama, tunafahamu, na sio mtu mmoja anaweza kaandaa mkutano. Kwa hiyo michango yako uliotoa ndio umefanikisha jambo hili. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini pia Shukrani pia nizitoe kwa niaba ya SIB kwa viongozi ambao wametualika SIB. Tuje tuhudhurie, tuje tuwashirikishe mfahamu SIB ni nini na SIB inafanyaje kazi. Kwa niaba ya SIB naomba pia nitoe shukrani kwenu. SIB pia tuna support GCV ya dola 314,159. Na ndio maana huduma zetu zote tunazifanya kwa GCV. Bidhaa zetu utakazoziona humo ndani kwenye platform ziko kwenye rate ya GCV. Mwishoni kabisa, SIB tupo tayari kuwahudumia. Karibuni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. MC, nikushukuru sana binafsi na wewe kunivumilia, maana najua muda ulionipa umezidi kidogo. Kwa hiyo asante sana, licha kwamba watu wana maswali, lakini sasa sijui utaratibu huo utaumanage wewe, wewe ndio manager wa muda. Na wale ambao watapata changamoto mbalimbali kujisajili baada ya kikao, basi tutakuwepo hapo kwa ajili ya kuwaelekeza, na viongozi wangu wa kanda pia watatoka hapa wameelewa. Na niombe viongozi watu wote wale wa mikoa, sitarudi Dar es Salaam kabla tujakaa kikao, ili tuweze kufahamiana na kupeana maelekezo jinsi gani ya kuwahudumia.
Wangapi?